Maliki.
Maliki, unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri.
Endelea.
Ongelea maiki.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri.
Namshukuru Mama Samia.
Asante.
Naitwa Dr. Rachel Mhavile, ni mkurugenzi wa huduma za upasuaji. Niko hapa ninamwakilisha Profesa Mohamed Janabi ambaye yuko amebanwa kwenye shughuli zingine, lakini kama hospitali, kama taasisi, kama hospitali ya taifa tumewaita hapa ili kuwapa taarifa ya kuhusu mtoto wetu Maliki Hashimu ambaye ameniambia na miaka 6 na sio 10, si ndio Maliki eh? Ehe. Alipata matatizo ya kukatwa na shingoni na kitu chenye ncha kali ambacho kilimsababishia majeraha mtoto huyu. Lakini sisi kama hospitali ya taifa Muhimbili, huyu mtoto alifika kwetu tarehe 17, tarehe 15 mwezi wa saba, ambapo baada ya hapo uchunguzi ulifanyika wa awali pale idara yetu ya magonjwa ya dharura na wakafanya matibabu ya awali, lakini pia akaja kufanyiwa upasuaji. Na hapa zilishiriki team meaning kwamba madaktari wa ICU, madaktari wa bobezi wa pua, masikio na koo, ambao kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutusaidia kuendelea kutusomeshea na kupata madaktari bingwa bobezi kuweza kufanya hizi huduma za kibobezi, na tumeweza leo tuko hapa tunafurahi kumuona Maliki yuko sawa sawa, Maliki yuko salama, Maliki anatarajia kurudi nyumbani ili aweze kuendelea na shule. Lakini kitu kingine hapo hapo kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi, tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kulipia gharama zote za matibabu za Maliki. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hicho kitendo. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka niseme na nitoe wito kwa jamii, endapo mtu umeona ni mtoto, ni mtu mzima, ni mzee amepata tatizo kwenye jamii, jamani, naomba uchukue hatua za haraka, mchukue huyo mtu mpeleke hospitali. Sasa hivi hospitali zetu zipo vizuri, zimejitosheleza, tunaweza kutoa huduma nzuri za kibingwa bobezi ambazo zinaweza zikaokoa maisha ya huyo mtu, whether ni mtoto, whether ni mama, whether ni baba. Kwa hiyo ndio wito ambao tunautoa kwa jamii. Tuwe tuna roho ya kutaka kusaidia, roho ya ile ambayo ya Kitanzania. Unajua roho ya Tanzania tuna ukarimu sana. Sasa ukarimu wetu uende mbele zaidi. Kumpa mtu chakula ni jambo moja, lakini kumhudumia na kumsaidia pale jambo linapokuwa limemfika mtu, hicho ndio kitu ambacho kinatusaidia na ndio kilichomfikisha hapa Maliki leo, kwa sababu kuna mtu alikuwa ameguswa na kwa huruma yake akamhudumia huyu mtoto pasipo kuwepo wazazi wake. Kwa leo kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwa hiyo tunao furaha kubwa sana, tunamruhusu Maliki kwenda nyumbani. Nafikiri hatua zote zingine zitafanyika kesho, huenda Maliki atakuwa anaenda zake nyumbani. Lakini hili lote lisingeweza kutokea kama kusingekuwa kuna watu ambao wamekaa kwenye sehemu zao na wanafanya kazi zao. Na hapa mbele yenu ninao madaktari bingwa bobezi, manake hawa wana nyota kama zote. Kuna Dr. Juma Mfinanga ambaye ni daktari bingwa bobezi wa masuala ya magonjwa ya dharura. Kuna Dr. Aslam Mkya ambaye ni daktari bingwa bobezi wa shingo. Sawa, maana nimeambiwa kuna shingo, masikio, sikio ameniambia amerekebisha, pua na koo, halafu pia na Dr. Namala Mkopi ambaye ni daktari bingwa bobezi wa masuala ya huduma za ICU kwa wagonjwa ambao wako very critical. Kwa hiyo ninaomba mimi nisiwe na maneno mengi sana, nafikiri umma wa Tanzania wana shauku kubwa sana kusikia wataalam walifanya nini, waliona nini, na yani muweze kuona jinsi ambavyo Hospitali ya Taifa Muhimbili tuko vizuri kuwahudumia Watanzania wetu. Naomba nimkaribishe Dr. Juma Mfinanga ili aweze kusema jinsi walivyompokea mtoto, alafu wataenda kwa utaratibu huo ili Watanzania waweze kuona jinsi gani ambavyo tumejipanga.
Daktari bingwa wa magonjwa ya tiba ya dharura na ajali, lakini pia ni mkuu wa idara ya tiba ya magonjwa ya dharura na ajali katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Hapa mimi nitaongea tu yale machache ambayo mimi na wenzangu timu nzima ya EMD ya tiba ya magonjwa ya dharura akiwepo madaktari na wauguzi walichokifanya mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2024 mida ya saa 3 usiku tulimpokea Huyu mtoto kwa jina ambayo ni Maliki Hashim, na aliletwa pale idara yetu ya tiba ya dharura na ajali na wenzetu wa hospitali ya binafsi iliyoko Goba inaitwa B&B, lakini pia alikuwa na mama yake. Wakati mtoto anakuja alikuwa na hali mbaya sana, tunasema ni hali ya mahututi, kwa sababu kwanza alikuwa amepata majeraha makubwa ambayo alikuwa yako shingoni na yote alisababishwa na kitu chenye ncha kali, na haya majeraha alisababisha mtoto huyu kuwa njia yake ya kupumulia, mfumo wa hewa ilikuwa imekatika kabisa. Lakini pamoja na hayo alikuwa amekatwa shingoni karibia yote mbele na nyuma, kwa alikuwa amevuja damu nyingi sana. Kikubwa ambacho timu ilikifanya ni kuokoa maisha. Lengo letu kubwa katika idara ya tiba ya dharura na ajali ni kuokoa maisha. Kwa kikubwa ni kuwa timu ilienda moja kwa moja kwa mtoto, na moja kwa moja walianza kwanza kuhakikisha kuwa wanarudisha hali yake ya upumuaji. Cha kwanza ilikuwa ni kutafuta kile kipande ambacho kilikatwa cha upumuaji na kutafuta mpira na kuingia kwenye mapafu na kuhakikisha kuwa upumuaji wa mtoto unarudi, na walimweka kwenye mashine. Baada ya mashine kufanya kazi yake, tuona kuwa sasa anapumua. Cha pili ilikuwa ni kurudisha ile damu ambayo ilikuwa imepotea. Bahati nzuri Mungu alisaidia kwa hekima zake, damu ilikuwa ya kutosha, kwa mtoto alipata damu ya kutosha. Na baadaye kuona kuwa sasa mapigo ya moyo yamerudi, anapumua vizuri, lakini alikuwa anapumua kwa msaada wa mashine. Sasa sisi kama tiba, watu wa tiba ya dharura, huwa tunashirikiana na wenzetu. Baada ya hapo tuliwaita wenzetu madaktari bingwa wa mfumo wa pua, koo na masikio na viungo vyote vya shingoni walikuja, lakini pia tuliita wenzetu wa upande wa watoto kwa upande wa ICU au tunasema ICU ya watoto, ambaye alikuwa Dr. Namala na Dr. Aslam walikuja. Kwa pamoja. Sasa kikubwa kilifanyika ni kuunganisha timu ili tuweze kuhakikisha kuwa mtoto huyu tunaokoa maisha yake. Na pale baada ya kuhakikisha kila kitu kimekuwa sawa, tulimlaza ICU na mambo mengine yaliendelea ili kuhakikisha kuwa sasa baada ya kuokoa maisha tiba nyingine endelevu zinaendelea. Kwa hiyo mpaka hapo ndicho kikubwa kilifanyika kwenye tiba ya magonjwa ya dharura na ajali, na mengine wataongea wenzangu kilichoendelea. Asanteni sana.
Naitwa Dr. Aslam Nkya, ni mkuu wa idara ya masikio, pua na koo, lakini ni daktari bobezi wa upasuaji wa shingo. Na kama ambavyo mwenzangu ameongea Dr. Juma Mfinanga, baada ya kwamba wameshamstabilize mtoto, sisi tuliitwa. Na kazi yetu sisi kama madaktari wa koo na shingo ilikuwa ni kufanya urekebishi kwenye hiyo sehemu iliyokuwa imekatwa kabisa. Kwa sababu kama mlivyosikia, kile kitu chenye ncha kali kilitenganisha koo kabisa. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni kazi ya kwenda kurudishia koo likae vizuri, lakini pia na jeraha la nyuma ambalo lilikuwa ni kubwa nalo kuliweka vizuri. Kwa hiyo kwa kushirikiana na timu yetu ya madaktari wa upasuaji wa shingo na wa ganzi kwa maana ya usingizi, tiba usingizi na wauguzi, tulimchukua Malik tukampeleka kwenye vyumba vya upasuaji, na kama mnavyoona hapo anapopumulia, tukatafuta kwanza njia nyingine ya kupumulia ambayo ndio hiyo ambayo anapumulia sasa hivi, tukaiweka vizuri, maana tulifanya tracheostomy kwa ajili ya kusecure ile njia ya hewa, na baada ya hapo tukafanya sasa upasuaji wa kurekebisha wa kuweza kuunganisha ile njia ya koo ili baada ya hapo aweze kurudia kwenye hali yake ya kawaida, pamoja na kurekebisha jeraha la nyuma ya shingo ambalo tunasema lilikuwa limefika kabisa kwenye mfupa wote wa mgongo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuifanya hiyo na kuiweka vizuri, na kama mnavyoona hapo Malik sasa hivi anaweza kuongea, lakini sasa hivi kutokana na hali yake bado ataendelea kupumulia kwenye shingo kwa wiki mbili, na baada ya hapo tutatoa hiyo njia ya kupumulia na ataweza kupumua kwa hali yake ya kawaida na kuweza kuongea tena na kurudi kwenye hali yake ya kawaida kama zamani.
Naitwa Namala Mkopi, ni daktari bingwa wa watoto, lakini pia nimebobea katika tiba ya watoto wanaohitaji uangalizi maalum. Nafanya kazi ya ICU ya Muhimbili National Hospital. Malik tumekaa naye hospitali ya Muhimbili tangu amekuja mpaka sasa hivi, jumla ni siku kama 23, 24. Lakini katika muda huu wote Malik amekaa kwetu sisi ICU kwa siku 13. Tulianza kumwona Malik akiwa yuko kitengo cha huduma za dharura, na kuanzia hapo baada ya mtoto kutoka pale akaja kwetu, na sisi tuliendelea pale ambapo wenzetu waliishia wa kitengo cha dharura kuhakikisha kwamba mtoto anaendelea kuimarika kabla hajafanyiwa operation. Maana lazima kwanza mtoto awe katika hali ambayo iko salama na aondoke katika uhatari wa kupoteza maisha ili aweze kuendelea kufanyiwa operation nyingine. Na vivyo hivyo Malik akaenda kupata operation yake ile, na tukaendelea kumhudumia tukiwa tunashirikiana na wataalamu wengine. Tumeshirikiana na wataalamu wa lishe kuhakikisha kwamba mtoto anapata Lishe ambayo ni bora kwa ugonjwa wake, lakini pia watu ambao wanafanya mazoezi, watu wa fizioterapia kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kurudi kuweza kucontrol shingo yake vizuri pamoja na kuweza kusimama na kutembea. Na hakika mtoto sasa hivi yuko katika hali nzuri, anaweza kula na ongea na vitu vyote hivyo. Tunashukuru sana kwa kweli, tumeweza kushirikiana na timu zote hizi. Manesi wangu pale ICU walikuwa wanafanya kazi kubwa sana pamoja na madaktari kuhakikisha kwamba Malik hayuko tena katika hatari. Na sasa kama mnavyomuona Malik, mnaweza mkaona kwamba ni kazi kubwa sana imefanyika, na tunashukuru kwa ubobezi na support ya hospitali, lakini pia kwa Watanzania wote na serikali kwa ujumla.
Hashimu Kitumbi ni baba wa mtoto wa aliyopata tukio la kukatwa la shingo na kitu chenye ncha kali. Mimi niseme tu maneno mafupi ya shukurani kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kutugharamia matibabu ya mtoto. Ametufanyia kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya mtoto wetu. Na kwa upande wa madaktari pia tunashukuru sana, tangia siku ya kwanza tumefika bila kujali kwamba tuna nini, ni watu aina gani, wakatupokea. Tunashukuru sana madaktari na uongozi mzima wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tunawashukuru sana mpaka dakika hii tunasema hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye malipo zaidi. Tunawashukuru sana wadau, vyombo vya habari vimekuwa vikitupigia simu kila wakati. Tunawashukuru sana wanahabari wote. Si vyema kutaja kila chombo isipokuwa ushirikiano wa vyombo vya habari limepush hili jambo kuwafikia jamii na Watanzania wote kwa ujumla. Sisi limetufika, limetuumiza sana kama familia, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu kulipokea kwa sababu tukutarajia kitu kama hichi kutupata sisi. Kingine kama sio mwisho, na naweza kusema sasa hivi tuna kipindi kigumu sana. Hapa tulipo ni hospitali, tuna muda wa kurejea nyumbani, lakini pale nyumbani kusema ukweli si salama sana kwa makazi yetu ya sasa hivi yalipo na aina tukio lilipotokea. Tunawaomba tusiwe tu tunamwangalia Mheshimiwa Rais, kwa wadau wa Tanzania watakaoguswa pale nyumbani tunahitaji marekebisho kidogo, lakini kwa uharaka huo, hata kama tulikuwa tuna mpango wa kufanya marekebisho sisi wenyewe, ila kwa uharaka huo tuna uhitaji jamani, kusema ule ukweli, tuna uhitaji kuweza kuweka mazingira sawa pale nyumbani, ili hata Malik akirudi nyumbani ile kitu ile imuondoke kwamba hapa nilifanywa hivi, iwe impotee kabisa. Kwa hiyo tunaomba kwa wadau tukiguswa wajue kwamba tuna mahitaji hayo. Tunawaomba sana Mheshimiwa Rais, tumwache tupambane na matibabu, tumwache hivyo, tunamshukuru sana, aendelee na hayo. Sisi tunawapenda sana, tunawapenda sana, hatuna kusema zaidi ya hayo. Shukrani sana.
Kitu kimoja ambacho nataka niwaambie wanahabari ni kwamba Malik bado ni wa kwetu, tutaendelea kumtizama, kufanya uangalizi wa karibu. Atakuwa anaonwa kila baada ya wiki moja kuweza kuona maendeleo yake, ili tupelekee kuweza kumtoa hichi kifaa ambacho amewekewa cha muda cha kupumulia, tracheostomy, ili aweze sasa kuwa amekuwa sawa sawa kabisa. Lakini hiyo haitakuwa imestop hapo, inamaanisha kutakuwa kuna utaratibu wa watu wa masuala ya niseme taaluma ya speech ya kuweza kumsaidia kama endapo atapata changamoto yoyote. Kwa hiyo tunataka kukuahidini kwamba Hospitali Taifa Muhimbili haitawaacha, tutakuwa pamoja na nyinyi.
KM Online TV.